La kwanza, Rais Samia aliamua kutoa ruzuku ya mafuta. Serikali ya awamu ya sita imeamua kutoa ruzuku ya mbolea. Serikali ya awamu ya sita imeamua kutoa ruzuku kwenye mbegu. Maana yake mkulima aliyenunua DAP msimu wa 21-22 kwenda shambani kuzalisha, mwaka huu DAP aliyeinunua 140,000 msimu wa kilimo cha 21-22, msimu wa kilimo cha 22-23 ambacho chakula chake tutakivuna kuanzia mwaka huu mwezi wa 4, wa 5, wa 6 na wa 7, amenunua mbolea kwa shilingi 70,000. Mbegu aliyekuwa anainunua mfano ya alizeti kwa shilingi 30,000, leo shambani kaenda kwa shilingi 10,000. Kwa hiyo hii ni hatua ya kwanza ambayo serikali inachukua. Lakini hatua ya pili, kwa nini kunapotokea shocks za namna hii sisi kama nchi, na mimi naelewa kabisa concern ya Watanzania kama waziri wa kilimo, kwamba sisi hatukutakiwa kujadili swala la mbolea, hatukutakiwa kujadili swala la kulalamika kuhusu madhara ya miundo ya environment, kwa sababu Mwenyezi Mungu katujalia mvua, katujalia mabonde. Kwa hiyo direction ya serikali ya awamu ya sita ni long term, ili kesho na kesho kutwa yakitokea matatizo ya COVID ingine, yakitokea matatizo ya Ukraine mengine, sisi hatuna kelele ya mbolea, kwa sababu mwezi wa 9 rais atazindua kiwanda cha kwanza cha mbolea kwenye nchi yetu kitakachozalisha metric tons milioni 1 katika nchi yetu. Mahitaji yetu ya mbolea ni tani 400,000 mpaka 600,000 kwa mwaka. La pili, serikali imeamua kuwekeza kujenga miundombinu ya umwagiliaji kwenye uzalishaji wa mbegu. Nchi yetu toka wakati tunapata uhuru tuna mashamba ya mbegu wanaita seed farm toka wakati wa Mwalimu Nyerere, yako kama 17. Serikali ya Mama Samia kwa mara ya kwanza tunaweka miundombinu ya umwagiliaji, kwa sababu sasa hatujadili barabara ya Nzega kwenda Dar es Salaam. Priority, barabara kuu zimeshajengwa na serikali ya CCM, miundombinu ya barabara imeimprove. Sasa tunaweka nguvu kwenye maeneo ya uzalishaji ili tusiweze kupata shida ambayo tunakabiliana nayo. Kwa hiyo it is true, lakini mimi ninaamini kama waziri mwenye dhamana kwamba nendeni nyinyi ni wanahabari, chukueni statistics za toka mwaka 2018 mpaka leo, chukueni ongezeko la bei za vyakula hasa mazao ya nafaka. Kumekuwa na tabia ya bei kupanda, sio kama kiwango cha sasa hivi, lakini bei kupanda kati ya mwezi wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, bei zinafanyaje? Zinashuka kwa sababu tunakuwa tumeenda kuzalisha. Lakini mjadala wa nchi, tusijadili bei, tujadilini tija. Na mimi ningeomba wanahabari mkasaidia kwamba mjadala, nyinyi wanahabari kama pila ya nne as a watchdog, mtufanye sisi viongozi tuwajibike kuongeza tija ya mkulima ambaye anatumia gharama zile zile kupata gunia 3 kwenye ekari aweze kupata gunia 30 ambazo wanasayansi wanatuambia anaweza kupata. Matokeo yake chakula kitakuwepo, bei ya gharama, bei ya chakula itakuwa nafuu na tutaondoa mfumuko wa bei. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hii ni transition, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bei ya chakula itashuka, lakini kwa mwelekeo wa serikali tutaondoka kuwa taifa linalokuwa tegemezi kwenye swala la mbolea kwa mataifa ya nje, taifa ambalo limekuwa tegemezi kwenye swala la mbegu kwa mataifa ya nje, na kuwekeza zaidi kwenye eneo la umwagiliaji. Katika kipindi cha miaka mitatu minne ijayo, taifa letu litakuwa kwenye nafasi nzuri, angalau tuweze kutumia 50% ya shughuli zetu za kilimo ziendeshwe na swala la umwagiliaji badala ya kutegemea mvua, na mvua zikipungua tunaingia kwenye matatizo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini.
na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.